Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati chapter number 12 number 10. Na hii ni kutambua ama kuchakulia altar yako, kuchakulia madhabahu yako. Ukishachakulia madhabahu yako, ni lazima utumike pale, ni lazima utoe sadaka yako pale, utoe sacrifice pale, uvunje madhabahu kwa hiyo madhabahu, utoe sadaka ya nadhiri pale, usaidie watu kwa ile madhabahu. Alafu ukishamaliza hivyo, ubarikiwe pale, ukule chakula pale ukifurahia, kwa sababu umechakua madhabahu. Amen. Asubuhi nilikuwa nasema mkutasari kidogo, maana ni vizuri ufike mahali uamue, ufanye uamuzi ya kwamba nimeamua kukaa hapa, nimeamua kuingia hapa na nikae hapa, na usiwe na plan B. Amen. Ukuwe na plan A peke yake. Hili nataka nikufungue macho kidogo, alafu nikuregeshe kwa ujumbe kamili. Hii ni kukupatia mwelekeo ya kwamba nataka uwe mtu ambaye uko imara, umeamua ni new generation of church, na hiyo ndio church yangu, na hiyo ndio madhabahu yangu, na hata ikuwe nini, mvua inyeshe isinyeshe, niwe mgonjwa nisikuwe mgonjwa, hapo ndipo nitaenda, na hapo ndipo nitabarikiwa, na hapo ndipo nitapata ndoa, na hapo ndipo nitapata amani. Mtu kama huyu anabarikiwa. Kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa 10. Soma tu kuanzia mstari wa 10. Nasema nini?
Inasema, lakini mtakapovuka mto Yordani na kuishi katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu atawapatia urithi, na atakapowapatia pumziko, msisumbuliwe na adui zenu wote watakaowazunguka, ili mpate kuishi salama.
Yes.
Basi huko mahali Mwenyezi Mungu Mungu wenu atakapochagua ili jina lake likae pale, hapo mtapeleka yote ninayoamuru:
Yes. Hapo mtapeleka yote ninayowaamuru. Watapeleka nini?
dhabihu zenu za kuteketeza na sadaka zenu, zaka zenu na matoleo yenu mtakayopeleka, na sadaka zenu za nadhiri mnazoahidi kumtolea Mwenyezi Mungu.
Zile mnazoahidi kumtolea Mwenyezi Mungu nadhiri, mtatoa wapi? Sio pale nje, sio kwa kila mtu, sio kupatiana. Kwa ile mahali mmechagua ndio mnatoa. Inasema namna gani?
Basi huko mahali Mwenyezi Mungu Mungu wenu atakapochagua ili jina lake likae pale, hapo mtapeleka yote ninayoamuru: dhabihu zenu za kuteketeza na sadaka zenu, zaka zenu na matoleo yenu mtakayopeleka, na sadaka zenu za nadhiri mnazoahidi kumtolea Mwenyezi Mungu.
Yes. Endelea. Endelea.
Huko mtafurahi mbele yake Mwenyezi Mungu Mungu wenu, nyinyi pamoja na watoto wenu wa kiume na wa kike, watumishi na wajakazi wenu, na Walawi wanaoishi katika jamii yenu, kwa sababu hawana sehemu wala urithi kati yenu.
Endelea.
Jihadhari msitoe sadaka zenu za kuteketezwa mahali popote mnapopaona, ila mahali ambapo Mwenyezi Mungu atakapopachagua katika kabila mojawapo la makabila yenu. Hapo ndipo mahali mtakapotolea sadaka zenu za kuteketezwa, na ni hapo mtakapofanyia mambo mengine yote ambayo nimewaamuru mfanye.
Mambo mengine yote. Amen. Ndio kwa sababu unang'ang'ana sana. Mahali penye umechagua ni wapi? Ni kwa madhabahu. Mahali penye unafundishwa neno na ule mtu amesimama ni kuhani anafundisha neno. Wanaambiwa kwamba msitoe kila mahali mnapoona. Halo, ukitoa haifai uombe, tayari ni maombi umefanya, umefanya ibada, ni ibada hiyo. Sasa wakati tunataka kubarikiwa katika ulimwengu huu tunaishi, lazima tuwe na akili ya kuchagua madhabahu. Ni wapi nitapeleka? Ruhusiwi kulingana na sheria hii ya Musa, hauruhusiwi kutumia pasta Pesa yako kwa simu, maana umesikia ujumbe kwa TV na unasema fungu langu la kumi. Maana yake wanasema kama uko na fungu lako toa nini utume pale. Hiyo haiwezi kukufaidi. Kwa mahali ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu atakapochagua ili jina lake likae, hapo ndipo mtakapopeleka kila kitu ninachowaamuru. Kila kitu ninacho nini? Ninachowaamuru. Unapeleka, unaleta. We kazi yako ukishafanya kazi, umepata mshahara wako, tithe unaleta. Amen. Wamesema tupatiane mwingine alete. Wamesema aje? Tulete, unaleta. Sacrifice iko kwa Bible, unafanya. Sasa nadhiri, wale ambao waliahidi, ulisema ukainua mkono, unaona hata kama utatoka hii kanisa na uliahidi, ukainua mkono ukaahidi, ukasema mimi mniandike 1,000, mniandike. Nataka tujue new generation of church iko na wana. Amen. Tu wakati wa shida tukae na Yesu, wakati wa magonjwa tukae na Yesu, wakati wa pesa tuko na Yesu, wakati umekataliwa uko na Yesu, wakati hauna marafiki uko na Yesu, wakati bwana wako amekukataa uko na Yesu, wakati mambo yaendi vizuri uko na Yesu, wakati biashara iko chini uko na Yesu. Wewe unaaminika sasa, wewe unaitwa mwanafunzi kamili. Sema ya kwamba hivi, maana usipofundishwa hautajua. Kuwa mwaminifu kwa tithe, kuwa mwaminifu kwa nadhiri, kuwa mwaminifu kwa kutoa offering yako. Tutoke kwa ile kiwango ya 10 bob, ya 20 bob, tuanze kupanda mbele, ndio Mungu aone vile unamtolea, ndio aanze kukubariki. Tuseme amen. Kama ya kuwa tofauti ianze kuonekana kwa baraka zako, ianze kuonekana kwa ndoa, ianze kuonekana kwa masomo, ianze kuonekana kwa chochote ambacho utafanya katika maisha yako. Yaani hautafanana na ndugu yako, hautafanana na ngo yako. Mnaweza kufanana sura, lakini tabia, lakini mafanikio msifanane. Leo naachilia neema ya kufanikiwa katika maisha yako in the name of Jesus. Haya tofauti katika Marko chapter number 6 number 1. Sasa hiyo ndio ujumbe wa leo, maanake niko kwa time na nahubiri vizuri sasa hapo. Hiyo ndio ujumbe wa leo, ya kwamba niko tofauti, mimi ni tofauti. Amen. Ati Yesu akiwa ameanza ministry yake 6 number 1. Yesu akiwa ameanza ministry alipata wanafunzi akihubiri, akaanza kuponya watu, akaanza kuwafufua wafu. Wale walikuwa na damu inawasumbua wakaanza kupona, wale ambao walikuwa wamelemewa wakaanza kufunguliwa. Akatembea vijiji akiponya watu. Na leo, siku ya leo, wewe ambao utaamini, wewe ambao umeamini, utafunguliwa leo mahali utaenda. Bible inasema namna gani?
Yesu aliondoka hapo akaenda katika kijiji chake akifuatwa na wanafunzi wake.
Ati Yesu alikuwa na kijiji. Wamesema town. Wamesema town. Ambia mwenzako hata mimi naishi kwa kijiji. Village. Hiyo yako ni town. Yako ni gani? Village. Yako ni village. Asikia kuhubiri. Akasema akafanya nini?
Siku ya Sabato ilipofika, alianza kufundisha katika sinagogi.
Yes.
Wengi waliomsikia walishangaa,
Wenye walimsikia Yesu akihubiri walimshangaa.
wakasema, "Je, ameyapata wapi mambo haya? Ni hekima gani hii aliyopewa? Tena anatendaje maajabu haya anayoyafanya? Je, huyu si yule seremala mwana wa Maria na ndugu yao kina Yakobo, Yose, Yuda na Simoni? Je, Dada zake si wanaishi papa hapa kwetu? Basi wakawa na mashaka naye.
Wakawa na mashaka na Yesu akasema nini?
Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake,
Akasema nini? Nabii akose heshima isipokuwa kwa nchi yake,
kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Hakuweza kutenda miujiza hapo, ila aliwawekea mikono wagonjwa akawaponya. Alishangaa sana kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Yangu inasema hapo aliwaponya wagonjwa kidogo sana, wachache, achache. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana inasema ya kwamba Yesu akiwa katika safari ya kuhubiri, na leo niko katika hii safari ya kuhubiri, na wewe uko katika safari ya wokovu, watu wataanza kushangaa, wataanza kuulizana, yule ni yule mama tulimjua. Maisha yako ikianza kubadilishwa, watu watashangaa. Biblia inasema ya kwamba wakauliza, na yule si yule seremala? Yaani baba yako akiwa seremala utaitwa seremala. Anafanya miracle, maajabu inafanyika. Wakaulizana, amepata wapi hii mambo? Biblia inasema ya kwamba alirudi kwa kijiji. Nataka watu warudi kwa kijiji, mahali ambapo uko hapa hapa unaishi kijiji, lazima mambo ifanyike, lazima Mungu abadilishe maisha yako, lazima Mungu abadilishe ndoa yako, lazima kazi yako ibadilishwe, lazima maisha yako ibadilishwe, lazima ukuwe na pesa. Amen. Ndugu zake mnawajua, hawa watu mnawajua. Hivyo ndio waliongea kwa Yesu. Walimuona Yesu akihubiri kwa hekima kubwa, walimuona Yesu akiachilia power, walimuona Yesu akiponya watu, wakaanza kushangaa, wakauliza, ametoa wapi hekima? Leo tunaachilia hekima kwa maisha yako, tunaachilia favor kwa maisha yako, watu waende washangae. Amen. Kuongoza ni wewe utaanza kuwaongoza wenye walimaha ninatamka hata utabiri juu ya maisha yako. Wenye walikudharau watakuona ukiwa mbele. Amen. Nitakuwa napitia, hata kama nitakuwa nimehama hapa, lazima nitakuwa napitia hiyo njia. Nitakuwa nafika bypass narudi napita na ile. Walikuwa nasema utabarikiwa, lakini ume Hey! Hiyo neno ni lako, hilo neno ni lako. Sema napokea hilo neno. Wakamwona Yesu mtoto wa seremala, wakamuona Yesu mtoto wa seremala, mtu ambaye hakwenda shule. Wakamuona alikuwa kesho hiyo ingine alikuwa anasaidia baba yake kutengeneza vitanda, alikuwa anamsaidia kubeba meza. Leo anamuona watu wamemfuata wengi, watu wanapona, watu wanamuinamia. Naomba hiyo neema iachiliwe kwa maisha ya Amen. Wewe wacha tu watu wakucheke kwa saa hii. Hata kwa plot watu wanakushuku, watu waendelea kukushuku. Wewe tengeneza ushuhuda. Wakati utaoleka, pita na bwana yako, pita karibu na wao, pita na huyo bwana, mmeshikana mikono, tembea ukilinga, waonyeshe, waambie nimepata. Anasaidia baba yako kushika meza. Walikuwa wakimjua mpaka workshop yao. Mwenye vyote hawakujua kuna nyota. Hiyo nyota ambayo imefichika ndani mwako leo lazima ing'ae. Hiyo nyota itang'aa. Hiyo nyota ya baraka ing'ae, nyota ya ndoa ing'ae, nyota ya kuhubiri itang'aa, nyota ya kubarikiwa itang'aa, nyota ya utajiri itang'aa. Hii neno hata kama nahubiri ni mimi tu, ni mimi tu najihubiria. Walimuona seremala wakaulizana, Biblia inasema wakasema, huyu si ni yule seremala, huyu seremala tu. Wakauliza hiyo hekima ametoa wapi? Maana alikuwa na hekima. Tunajua wale wasomi ndio wanafaa wafanye, lakini kwa uponyaji hakuna msomi ambaye anaenda kusoma kuponya mtu. Alifanya hiyo neema naachilia kwako. Hiyo kijiji ambayo unaishi leo kwa nyumba ya mabati, kesho utaishi kwa nyumba nzuri. Hiyo neema ya Yesu. Lakini nasema ya kwamba nabii haheshimiwi kwao.
Akubariki na kazi ambayo haina aibu. Akubariki wale ambao hawajaoleka na mume ambaye hana aibu, kwa sababu wengine wako na aibu. Umeoleka na alikuwa na mademu 20, siku ya kwanza umeingia kwa ndoa, wanakuja wanapisha. Kumbe akwambia ndoa. Chochote kile kizuri kwa maisha yako. Sasa shida ni hapa, nabii huyu ambaye ni Yesu haheshimiwi kwao. Wacha wajue umebarikiwa. Wenye wivu wajijonge tu. Yesu. Yeyote ambaye ako hapa na wamekudharau kwa sababu ni umezaliwa, wengine ni wazazi hawakukuwa na maisha mazuri, na wengine hawakupata kusoma. Hata kama hukupata kusoma, wacha nikwambie, Mungu atakuelimisha. Iwa. Mimi nakwambia ukweli, watakuona. Naomba wakuone kwa hii kijiji vile unaendelea kubarikiwa, ili wakati unabarikiwa kwanza waone, ndio utoke uende Runda. Usitoke mbio mbio. Ndio nimekuambia hata mimi nikitoka huku nihame, kwa sababu kuna baraka. Nikilala usiku naona maono. Na wakati kicheko itaingia kwa ndoa yako, mnakaa na bibi yako mkicheka kila siku, jirani aweke masikio kwa hiyo mabati, asikie ni kicheko tu, yaani hajasikia kilio yenye ilikuwa kila siku kilio, asikie na siku hizi sijawahi sikia. Aulize mama Karo, kwani nini ulipatia bwana wako? Ukimpokea huyo Yesu, na mimi niseme upokee, unapokea baraka za mbinguni, na wewe unaanza kuwa tofauti na watu wengine. Bible imesema ya kwamba akaponya watu lakini sio wengi. Yesu akashangaa. Amesema namna gani? Alishangaa. Amen. Akisema ndio, hakuna anaweza kucancel. Na sasa Yesu alipofika kwa kijiji yao penye alikuwa amezaliwa, wale watu walimjua, walimwambia huyu si yule mtoto Sulemani, huyu si yule Sulemani. Walikataa kupokea baraka, walianza udako, walianza masengenyo. Yaani hiyo maandiko kuna mtu alikuwa anasikia. Unajua hapo kwa Yesu kulikuwa na wanafunzi na kulikuwa na wale wa kuandika.